Changamoto tunayoipata, kuna watu wanafanya tukio, wanafungwa, anapofungwa anakwenda baadaye anakata rufaa, akirudi mitaani habadiliki. Anafanya kesi ya mauaji, anafungwa, akienda kule akikata rufaa, akirudi habadiliki. Sasa sisi jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kwa kweli hatuna mhali na mtu anayetumia bunduki. Na napenda kulisema hili Mheshimiwa Rais, na ndio Amiri Jeshi Mkuu, Watanzania watuelewe na wahalifu watuelewe. Awamu hii sio awamu ya kuendekeza ujambazi wa kutumia silaha. Awamu hii sio awamu ya kuendekeza ugaidi. Ukiingiza kwenye hii biashara usilaumu serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie wale ambao hawataki kubadilika, wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Wasiotaka kubadilika tutawalazimisha. Na huwa anasema kabla hujachukua bunduki yako nyumbani kwako kwenda kusumbua Watanzania, uage familia yako, kwa sababu habari ya bunduki ukamataji wake huwa ni mgumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hili tunakwenda nalo kuhakikisha kwamba anayethubutu, Watanzania walishasahau habari ya bunduki, Watanzania walishasahau benki zao kunyang'anywa fedha, Watanzania walishasahau M-Pesa zao kunyang'anywa fedha. Mtu anatoka gerezani anakuja bado ana mindset ile ile ya ujambazi. Waombe sana, na mwisho wa siku huwa anawaambia Mheshimiwa Rais kwamba mama mtunze mwanao, mwanamke mtunze mmeo. Usipofanya hivyo utawakosa.